Crazy Rocket now available on PMBet.
Manzaka, burudani inakuja sasa.
Yo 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 yo. Kama kawaida, kama dawa. Umeona wachezaji wangu sio wanapita tu, wakiniona wanafurahi.
Captain.
Captain huyu Mwamnyeto Nondo.
Hii ndo hali ambayo wanayanga mnaipenda.
Mpira wa upako. Sio mpira wala kuingia kwenye vile majumba jumba vya vieleweki vile. Yaani mpira wa upako huu.
Siku hizi mnacheza mpira wa upako.
Sio alita hii ghetto. Sasa ghetto ukitaka kuiweza wewe lete tu upako tu. Wow! Kimwaga tu ni hat-trick.
Adri. Walisema wanawasubiri kwa hamu kubwa mpawezi hapa mchezo wa kwanza. Mnaona mtadumu kweli?
Na ndio shida, wao ndio watakimbia sasa. Wao wamefunga jana mbili, sisi tunaanza na tatu. Hawaogopi.
Watawapisha wao.
Hawaogopi. Gusa, achia. Wataelewa.
Umeonekana leo.
Wataelewa. Yaani mimi nilikuwa mtu mwenye sifurahia siku hizi matokeo bila performance, ila leo nimefurahia performance na matokeo. Yaani imenionyesha kweli wachezaji wangu wanakuja. Wachezaji wangu moto inakuja. Inakuja inawaka. So nini tena?
Wewe ulikuwa uioni ile performance ya wanayanga, yani Yanga uioni kicheza.
Siwezi nikakudanganya, timu yangu ilikuwa kwenye 6, sasa hivi inakuwa kwenye 9. 6 inakuwa kwenye 9 yani.
Umeona kocha wewe?
Imepanda.
Sead Ramovic.
Huyo kocha mimi namuita Yesu.
German Machine.
Yesu huyo. Yesu. Jesus, ça va? Ule kama Yesu.
Kwa nini?
Sio unaona sasa anavyofanana tu. Yesu mdogo wake na Yesu.
Kwa Mungu kawashushia tunu. Ni furaha kiasi gani kuona timu yenu inaanza mwanzo kurudi pale ambapo nyinyi mlikuwa mnatamani kuiona?
Wao walisema hii ni ghetto, hapa kwenye Yanga tunaanzia na ndio tunaishia. Yaani tulifungwa na hatutafungwa tena na tunaendelea mpaka tuchukue kombe letu.
Kwa hiyo wasahau.
Wasahau, imepita hiyo.
Kuchukua alama tatu kwa Yanga, wasahau.
Wasana raundi ya pili watakufa vibaya sana kwa sababu tuna hasira nao.
Raundi ya pili.
Raundi ya pili watakufa vibaya sana, tuna hasira nao. Na kama ulisikia ile nyimbo Yanga hii unaifungaje, wao hawatatufungaga tena hata siku moko.
Prince Mpumelelo Dube bwana Jimmy Manzaka, hakuna ladha yoyote ambayo umemwandalia leo?
Nani Dube?
Ndio. Twende hapo.
Dube leo sijataka nimpatie kwa sababu ana upako. Mechi inayofuata namtungia nyimbo. Nyimbo yake
Ila hakuna chochote kile umpongeze leo, umemwona kiasi gani ambacho ameweza
ya leo ni ya kupatia wote. Muje muone mwangalie, muje muone mwangalie. Si walisema wakajidai Yanga hatatoka. Kila hatua tunanyakua zeti pointi 3. Aga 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 aga.
Dube huyo. Hat-trick.
Balaa, shida.
Kugumu pale tunaona sasa hivi wanayanga mlipotea katika takwimu za wafungaji bora wa msimu mpaka sasa hivi. Pengine labda Dube anarudisha matumaini ya kwenda kuwania nafasi za juu.
Yaani moto imewaka. Moto imewaka na imeanza na haitazimika tena. Na na moto ya upako hii. Wataelewa na watu watakimbilia kule kwenye upako. Oh, striker ili afunge anatakiwa mpeleke kwenye upako. Sasa bila Mungu kuna nini? Bila Mungu kuna nini? Wewe nani alikuumba? Nani anakupatia pumzi? Sasa tukimrudilia Mungu wetu, tukienda kwa Mungu wetu kuna shida gani? Nao watatufuata na wao sasa kutufuata. Mmoja jana kafunga goli la penalty na goli. Mwenzao anafunga 3. Yaani hapa kama waangalie vizuri hii uwanja wa KMC huu uwanja wa KMC, mipira tutamaliza hapo. Yaani tutakuwa na 3, mchezaji mmoja anachukua 3 anapeleka, 3 anachukua, 3 anachukua.
Mtamaliza kivipi? We, hiyo ndo Yanga nao.
Na wata ndio itawakimbiza ghetto. Si walita ghetto hii. Sasa watakuja kukutana kama hii inakuwa nyumba ya upako, sio tena ghetto.
Sawa Jimmy, shukrani bwana.
Shukrani.